Mfuatiliaji wa Snadareal TV, hapa bado tupo Singida Travelers Complex. Hapa nipo na kijana mahiri kabisa, kijana mwaminifu, mchapakazi. Ukimpa kazi anafanya kazi, kazi yake kufanya kazi, hana mbambamba katika kufanya kazi. Atajitambulisha jina lake na kisha tutaendelea. Mambo vipi?
E bwana, poa vipi bro?
Fresh, mambo yanaendaje?
Mambo yako good kabisa, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
E bwana, mimi naitwa Moze Boniface Muna. Mimi ni mzaliwa wa Singida na mimi ni mwandaji wa matukio ya comedy Singida.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante. Wewe ni mwandaji wa matukio ya comedy Singida. Wewe ni mwigizaji?
Mimi ni comedians. Nachekesha pia. Nachekesha pia, yeah.
Ukipita kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram, unakutana na akaunti ya Moze Boniface Muna. Kule unakutana na content created ambazo ni nzuri sana, lakini moja inasema kwamba Wanyaturu wao wakati Mungu anaumba makabila mengine yaliomba sijui Wasukuma waliomba maziwa, Wachaga wakaomba sijui nyama, sijui ndizi, Wanyiramba wakaomba nyama, Wanyaturu waliomba nini?
Sisi Wanyaturu baba zetu babu zetu waliomba mlenda kama chakula chao cha asili. Ndio maana inatupa tabu sisi sometimes tukienda kujitambulisha ukweni. Let's say umeenda kujitambulisha Uchagani. Unaanza vizuri tu unakaribishwa, lakini ukishaanza kujitambulisha, bwana mimi naitwa Moze Muna, mimi ni Mnyaturu. Yaani vile anabadilika anapokuangalia eh? Yaani kama vile anazumu mlenda. Yes, yeah, inatupa shida sana.
Okay. Yeah, hongera sana, unafanya kazi nzuri.
Shukran sana.
Wewe ni kijana ambaye umekuwa ni kijana kielelezo katika mkoa wetu wa Singida, hususan katika tasnia ama Great Revolution katika comedy. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Na hii inatufanya sisi kama vijana kuonekana kwamba tunafanya kazi na tunajitolea kama ambavyo umekuwa na moyo mzuri.
Sahihi. Na mimi nikupongeze pia Snadareal TV, umekuwa ukifanya vizuri, umekuwa ukiwa inspire vijana wengi kwa kuongeza juhudi. Unafanya vizuri sana na mimi nikupongeze sana.
Shukrani sana. Bwana, hebu tupige story mbili tatu. Karibu sana.
Asante bwana, mimi nashukuru, mimi nafurahi.
Wewe last time ulikuwa na marehemu MC Pilipili. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hebu tuambie kaka, ni vitu gani ambavyo umejifunza kupitia MC Pilipili?
Da. Bwana, mimi nimejifunza vitu vingi sana. Ukimzungumzia Pilipili, yani umegusa maisha yangu moja kwa moja. Yani ni mtu ambaye amenifunza kwamba kwanza upendo, kuheshimu kila mtu, kunyenyekea, kuchapa, kufanya kazi kwa bidii, lakini majivuno kwenye maisha hayafai. Ndio vitu ambavyo alikuwa anatufundisha sana na mpaka leo sisi vinatusaidia sana kwenye maisha yetu.
Okay.
Ndio maana inakuwa ni ngumu sana kumsahau MC Pilipili mapema. Na sidhani kama nitamsahau, sio mapema. Yaani yule sidhani kama naweza nikamsahau MC Pilipili.
Lakini sio wewe peke yako, ulikuwa na Elikana. Sasa nyinyi mlikuwa kama vijana wa, sio kama, mlikuwa ni vijana wa marehemu MC Pilipili, lakini umesema kwamba aliwafunza upendo. Hebu tuambie, unafikiri ukiwa wewe ulikuwa pia meneja wa marehemu MC Pilipili, ni vitu gani ambavyo amekuimpact ukiwa kama kijana?
Ametuimpact vitu vingi. Kwanza mimi na Elikana alitukuta kijijini. Akatuchukua akatuleta mjini, na sisi ndo mara ya kwanza tunaenda Dodoma kupitia kwa MC Pilipili. Yaani mimi mara ya kwanza napanda basi na safiri naenda mkoani. Nilienda kutoka Singida kumfuata MC Pilipili wakati huo ametuita mimi na Elikana. Kwa hiyo ametuinspire kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuamini yale ambayo watu wengine hawaamini. Mfano kuleta comedy Singida, watu wengi walikuwa hawaamini kama inawezekana. Lakini kupitia yeye kutufunza kufanya yale ambayo watu wengine hawaamini sisi tuyafanye. Imetusaidia, tumeweza kufanya comedy Singida, alikuja akatuzindulia mimi na Elikana. Na sasa hivi tunapozungumzia Moze na Elikana Singida, ni unazungumzia watu ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya comedy. Na mzizi wake ni kwa MC Pilipili. Ametufunza, ametulea vizuri na alikuwa na maono, alikuwa anatamani sisi tufike mbali. Lakini sasa kitu ambacho ametuachia na deni ambacho ametuachia, yani kama ametuachia mzigo, yale yote aliyokuwa anayafanya yeye, hasa sisi ndo ametuachia sisi tuyaendeleze, kwa sababu yeye alikuwa ana muda mrefu wa kufanya mambo mengi kwenye game. Kwa hiyo baada ya Mungu kumchukua pale, basi sisi yale mengine ambayo yeye pale alipoishia, sisi pale ndo tunaendelea kufanya. Yes.
Hongera sana, na kwa sababu ameacha legacy. Na kwanza mara ya kwanza nimesema kwamba katika tasnia ya comedy katika mkoa wetu wa Singida, tunapozungumzia live comedy, ni ngumu sana kumseparate Moze Muna na Elikana Obed. Lakini pia Kwa mfano watu wengi walikuwa wanajua comedy ni mpaka Dar. Live comedy zinafanyika Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na mikoa mingine. Lakini leo hii tasnia ya comedy imeshamiri katika mkoa wa Singida, lakini mmekuwa mkifanya vizuri, tunaona sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo ukiwa kama kijana, we ni msomi, tena msomi wa chuo kikuu la mwenye elimu yako, lakini umeamua kujiajiri sasa kama umeona kufanya maisha katika tasnia ya comedy. Comedy ni maisha, lakini pia imekukutanisha na watu wengi kama ulivyosema MC marehemu MC Pilipili. Lakini unamzungumzia vipi Madam Patricia?
Madam Patricia mi namzungumzia kama mwanamke simba, kwa sababu yani ni mwanamke ambaye kwa kweli nimekutana na watu wengi sana, wasanii wengi, lakini sijawahi kukutana na mtu jasiri kama Madam Patricia. Ndio maana yani yeye ni mwanamke, badala yeye asubirie kuitwa kwenye show, yeye ndo anaandaa show comedy. Na unapozungumzia event, kuna kupata hasara, kuna kuinvest muda mrefu, kuna kuwa serious sana, kufocus sana. Kwa mwanamke wa kawaida, ndugu yangu, hakuna mwanamke anaweza kufocus 100% na show. Hamna mwanamke anaweza kujua kwamba hapa nitapata hasara au nitapata faida. So mimi namuappreciate sana. Yaani nimekutana na simba jike mwenye nguvu kweli kweli. Na ni mtu ambaye ni mwaminifu, anafanya kazi kwa bidii, hapendi masiara, lakini ni mtu mcheshi sana. Yaani ukiwa naye kuna muda unaenjoy kwa kweli, mimi nikwambie.
Kwa hiyo ni zaidi ya mshikaji.
Yaani ni zaidi ya mwana, lakini kwenye masuala ya kazi userious. Yaani userious, lakini baada ya kazi ni mwana, ni familia, unaishi naye vizuri sana. Na enjoy sana.
Siku moja nilitembelea uwanja wa Liti Stadium katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kufana. Nikawakuta mko wengi, lakini kwa mwanamke alikuwepo huyo Madam Patricia peke yake.
Yeah. Leo nimekwambia huyo ni simba jike huyo.
Alikuwa anafyekeo, ana jembe, anasafisha pale uwanja kutengeneza mazingira yake sawa. Nikaona kwa kweli kuna maisha nje na burudani, lakini anajitolea na anajituma zaidi. Anakufundisha nini?
Yaani yule mimi ananifundisha kwamba ukiwa na jambo lako sio lazima majukumu yote uachie watu. Yaani wewe kuwa mstari wa mbele. Ndio maana siku ile ulikuwa unamwona anashika kwanja, anaingia mtaani, anatembea kwa miguu, anazunguka door to door zile, anatembea mashuleni. Yaani yeye ndo yuko mstari wa mbele kufanya kazi. Yes, amenifundisha kwamba ukiwa na jambo lako lolote, wewe ndo kuwa mstari wa mbele.
Kwa nini umeamua kufanya kazi na Madam Patricia?
Mimi nimevutiwa sana na uchapaji kazi wake. Lakini pia ni mtu ambaye anajituma.
Lakini ni mzuri.
Ni mzuri pia, alafu ana upendo.
Mzuri wa roho.
Yeah, ni mzuri wa roho mpaka sura.
Hayo ya kwako.
Yaani ukienda, unajua hata ukienda sehemu zingine, yaani unapokelewa vizuri kwa sababu uko na mtu mchangamfu, mpole, mwenye sura pia nzuri, anavutia watu. Yaani na enjoy sana kufanya naye kazi kwa kweli.
Tofauti na mlenda. Tofauti na mlenda, ni mboga gani ambazo unazipenda zaidi?
Bwana, kwa kweli mimi sio mwongo. Mimi napenda sana maharage.
Maharage kama ya shilingi ngapi hivi ukienda labda restaurant, hotelini?
Yaani mimi nikienda restaurant, nikipimiwa yale maharage ya kawaida ambayo napewa, ya kawaida yale ya wateja wote, lazima nimwambie aongeze kwenye ile bakuli lingine kubwa. Lazima nimwambie tu aongeze. Linakuwa lipo karibu pale. So muda wote najimixia, najiongeza, napunguza, naongeza, naongeza, mambo yanakaa poa.
Unapenda zaidi maharage?
Yes, napenda maharage.
Hivi kwa mfano ikatokea umeenda sehemu ambapo walimi maharage, alafu mboga ambazo unaletewa ni tofauti na maharage, utakula au utaacha?
Kwa kweli nitakula ili nisife, lakini moyoni yani nitakuwa na dukuduku nyingi. Kwa nini maharage hayapo? Mimi napenda maharage sana, ni sana, ni maharage mimi napenda. Ndio maana mimi nyama na maharage, mimi nipe maharage ndugu yangu.
Bwana. Hongera sana.
Asante sana.
Tuambie sasa, tarehe 2 mwezi Mei 2026, kama ambavyo tulikuwa tunapiga story, Madam Patricia ameelezea kwamba kutakuwa na tamasha kubwa ama show kubwa ya kihistoria ambayo inafanyika pale Liti Stadium. Ukiwa kama CEO ama manager wa Singida Comedy Show, unajisikiaje unapoona kwamba watu wengi wanakuwa na mwitikio mzuri katika tasnia ya comedy?
Mi kwa kweli, mi kwanza nawapongeza watu wa Singida kwa sababu wamekuwa na mwitikio chanya sana. Unaposikia tukio lolote la comedy wanajitokeza kwa wingi. Lakini kuelekea tamasha letu La tarehe 2 ya mwezi wa 5 ambayo ni Jumamosi ijayo. Tumejipanga vizuri kuhakikisha Wanasingida wanaenjoy, wanafurahi, wanapata burudani.
Okay.
Lakini zaidi ya yote, kwa nini tumeleta Singida? Tumeleta Singida ili kutafuta vile vipaji pia vya vijana wa Singida. Kwa sababu kwenye dunia leo hamna ajira rahisi kama kuwa na kipaji. Yaani kipaji chako ndo ajira rahisi. Kwanza haihitaji vyeti, haihitaji interview, haihitaji vyovyote. Yaani ni wewe na kipaji chako unatembea nacho. Ni ajira rahisi sana. Kwa hiyo tumekuja Singida kufanya tamasha, lakini pia kutafuta vipaji vya vijana wa Singida ili tuweze kuviendeleza, dunia iweze kuviona na wao waweze kujua kwamba wana vipaji, wana pesa mkononi, wana ajira mkononi. Ni wao tu kujitambua na kufanya kazi, ajira zao zionekane.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Hiyo siku kutakuwa na watu gani na watu gani? Hebu tukumbushe.
Bwana, siku hiyo tutakuwa na wasanii wengi. Cha kwanza tutakuwa na msanii anaitwa Brother K. Tutakuwa na Mkojani, tutakuwa na King Pusi, tutakuwa na makomando watatu. Tutakuwa na makomando. Si unawaza nini mpaka nasema makomando watatu? Au si kwa sababu wako watatu? Tutakuwa na makomando, lakini pia tutakuwa na Giant Julius, yule mtu mrefu kuliko watu wote. Tutakuwa na nani yule? Kiwewe. Anakuambia wewe Kiwewe. Tutakuwa na Kiwewe pia. Lakini pia kuna surprise moja hiyo. Hiyo sihitaji. Hiyo nataka watu hiyo naifungia kwenye mabano. Nataka wana Singida waje uwanja wa Liti Stadium waje waione hiyo surprise. Lakini sasa tutakuwa na bonanza asubuhi, tutafanya jogging. Yaani we just imagine siku hiyo mwana Singida anafanya jogging moja na Mkojani. Anafanya jogging moja na Brother K. Anafanya jogging moja na mtu yani hata unapoenda kusimulia watu, bwana leo nimefanya mazoezi na Brother K, watu wanakushangaa. Ndio tutafanya hivyo. Lakini baada ya hapo tutaenda uwanjani, tutakuwa na bonanza kubwa, michezo mbalimbali itakuwepo. Lakini baada ya hapo tutapata elimu kwa wadau mbalimbali, elimu ya lishe, 10% za vijana, bima ya afya kwa watu wote na elimu zingine nyingi za kijamii. Lakini baada ya hapo, ndugu zangu watu wa Singida, tutaanza kuenjoy, tutaanza kulainisha moyo kwa vicheko na burudani kutoka kwa wasanii wetu.
Shukrani sana. Kwa kuhitimisha, naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa Snadareal TV, huyo ni Moze Boniface Muna akishirikiana na Madam Patricia, wao wanakuletea Singida Comedy and Content Creators Show ambayo inaenda kurindima katika uwanja wa Liti Stadium. Mimi ni ripota wako John Hassan wa Snadareal TV, lakini tulikuwa powered by Royal Village Hotel, Sangawe Glass and Aluminium, Techno Tanzania, Makazi Solution, bila kuwasahau E-Unique Furnitures wanaotengeneza furniture zao nzuri kabisa wanaopatikana mkoani Singida, lakini BioSustain. Mimi ni John Hassan. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Twitter ama X kwa jina la Snadareal TV.